Bado tukiendelea, Kenya inalenga kuunganisha raia wake wote kwa nishati safi ifikapo mwaka 2028 kama njia moja ya kuzuia utoaji wa kaboni na kuzuia magonjwa ya mapafu. Mkewe Rais William Ruto, Rachel Ruto, ameyasema hayo alipozindua rasmi awamu ya 6 ya wiki ya kupika kutumia kawi safi mjini Kilifi. Mke wa rais ambaye pia alizindua mpango wa kawi wa kaunti ya Kilifi mwaka 2025 2034, aliongeza kuwa wahamasishaji wa afya ya jamii watajumuishwa kama mabalozi wa teknolojia ya kupikia kutumia kawi safi nchini ili kufikia lengo lake. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kwa upande wake alisema kuwa mpango wa kawi wa kaunti ya Kilifi utaongoza kubuni mbinu za kawi safi katika kaunti hiyo. Kulingana na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, kamati ya kawi katika bunge la kitaifa itajitahidi kuunga mkono utungaji wa sheria zinazozingatia nishati safi.
Will serve as our guide.
Let us leave Kilifi with bold ideas and renewed resolve to make clean cooking a reality for every Kenyan. The Department of Energy stands with you as a steadfast partner. Will carry our voices in the halls of parliament to shape policies that deliver results.
We have to unite to achieve this common goal. We have to work on this together, because achieving this goal will be a win-win-win-win situation for all of us, maybe apart from the producers from charcoal, but the rest of us will benefit from this.
That now it's the time to translate the strategies and the good plans into tangible action. And that's why I think this event is very, very important.
Our dream is bold, yet deeply human, that no child should cough in a smoky kitchen, no woman should train under the weight of firewood, and no family should be stripped of dignity simply because of how they cook their meals. Together, let us make this dream a reality.
Bado tukiendelea mtazamaji, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Ado